Hawa yeye aliteremshwa hapa Jidda na amezikwa Jidda na kaburi lake lipo Jidda. Ni kaburi refu sana alhabibi. Lile kaburi la Mama Hawa ni kutoka hapa mpaka pale alipokaa ndugu yangu yule mwenye t-shirt nyekundu yule, ama unasogea mpaka siku ile sehemu ile ya kuwekea viatu. Hilo ni kaburi la Mama Hawa. Kwa nini? Mama Hawa na baba Adam walikuwa ni warefu. Katika hadithi sahih Mtume anasema khuliqa Adam, ameumbwa Adam situna dhiraan, ana dhiraa 60 kwenda juu, dhiraa 60 ambayo ni mita 34. Kidume hicho kimekwenda juu, na mke vile vile mita 34. Hebu sasa fikiria hapo. Ina maana mzee Adam humu ndani hawezi kuswali hapa, mtoshi sawa, labda yeye asimame hapa aende mpaka pale, lakini hata akifika pale kichwa kitakuwa kidogo hivi. Kwa hiyo mzee Adam akateremshiwa Sri Lanka, ndiko alikoteremshiwa, na kuna mlima unaoitwa Jabal Baba Adam. Mama Hawa akateremshwa hapo. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam akaja akasema, wa fihi ukhrija minha, hiyo siku ndiyo siku ambayo walitolewa peponi, na walipotolewa peponi hawakuonana tena tena tena, wakaja kuonana Arafa. Fataarafa, wakakumbukana baada ya miaka. Wa fihi wala taqumu saatu illa fi yaumi aljumaa, Mtume anasema kiyama haitosimama isipokuwa siku ya Ijumaa. Kiyama itasimama siku ya Ijumaa, lakini Ijumaa ya mwezi gani, ya mwaka gani, ya tarehe ngapi, tumwachie Mwenyezi Mungu mwenyewe, ndiye anayejua, na hakuna mwanasayansi yoyote wa Ulaya, Uarabuni, Afrika anayeweza akasema hiyo itakuwa ni Ijumaa ya mwezi gani. Hakuna. Kwa hiyo kiyama itasimama siku ya Ijumaa. Hadithi hii ameipokea nani? Hadithi ipo katika Sahihu Muslim, hadithi ya 854, na kwa Imamu Tirmidhi hadithi ya 484, na kwa Imamu Nasai hadithi ya 1373, na katika Musnad Ahmad hadithi ya 8840. Hiyo ni fadhila ya siku ya Ijumaa. Hiyo ni hadithi ya kwanza. Utukufu mwingine wa siku ya Ijumaa, ndugu zangu, na kesho ni siku ya Ijumaa. Ndio maana na mimi nimechagua hasa leo Alhamis darasa letu iwe kuhusu fadhila ya Ijumaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi nyingine anaisimulia Abu Huraira. Sikilizeni ndugu zangu Waislamu na wale ambao watakaonisikia kupitia Mtoro TV. Mtume anasema, Abu Huraira anasema, qala Abul Qasim sallallahu alaihi wasallam, amesema baba yake Qasim. Mtume katika watoto wake wa kiume alikuwa na Ibrahim na Abdullah na Qasim. Qasim ni mtoto wa nani? Kwa mama Khadija radhiyallahu anha, kwa sababu Mtume alikuwa na watoto saba na wote sita aliwapata kwa mama Khadija radhiyallahu anha. Mmoja tu ndio alipata kwa mke mdogo Maria. Maria anaitwa Maria al-Qibtiyya ambaye ni Muegypt. Lakini Mtume ametukanwa sana Maka mpaka wakamwita ni Abtar, kwamba ni mgumba, hazai. Na msikilizaji, mtu mwenyewe hana uzazi huo. Mtume ameambiwa ni abtar, mgumba. Sasa hivi mtu ana watoto saba ni mgumba huyo? Na akutukanaye. Sasa Mtume alitukana, aliitwa mchawi, aliitwa mwanga. Mtume aliitwa kohani, Mtume aliitwa mwenda wazimu, na haya yote hakuwa nayo, lakini waliamua kumtukana tu ili kumchafua, yale anayoyaeleza na kuyafanyia kazi yasithaminiwe. Na hapa vile vile Mtume Musa alayhi salam alitukanwa, akaambiwa Musa ana tezi dume, anabusha Musa, na Musa hakuwa na busha. Kwa hiyo hapa tunapata fundisho, Kwamba ndio maana nataka kumwambia rais wetu Mama Samia, Allah ampe afya njema, amuhifadhi. Hii video ikimfikia huko aliko, acha wakutukane mama, walitukanwa mitume wa Mungu, wewe sio mtume. Tekeleza wajibu wako kwa maendeleo ya Watanzania, Allah atakulinda. Wewe tukanwa tu, wanamchora vikatuni kwenye mitandao, mnaona hamuoni video za udhalilishaji za mama, mbaya sana sana sana. Kama ni mama yako mzazi, wale wanaofanya vile utajisikiaje? Ama kama baba yako anafanywa vile utajisikiaje? Kwa hiyo namliwaza mama, Allah ampe afya njema, aendelee na afya njema na amlinde na kila shari ya waovu mpaka amalize muda wake, atulie baada ya kustafu. Tuone huyo atakayekuja. Je, Tanzania itanyesha mvua ya dhahabu? Kila Mtanzania atapata mshahara huyo atakayekuja? Je, barabara za Tanzania zote zitakuwa ni za dhahabu? Mama, usiwe na wasiwasi. Mheshimiwa Rais, kuwa na amani kabisa kabisa. Allah atakulinda, Allah atakulinda. Mama, unatukanwa, unatukanwa, unadhalilishwa, yakabidhi yote kwa Mwenyezi Mungu, yakabidhi yote kwa Mwenyezi Mungu. Usipate tabu wala usijibizane nao, fanya kazi, watumikie wa Tanzania. Na kuna waziri mwingine nimemwona juzi amewekwa kwenye katu, anakata viuno kama mtoto wa, yani kama mtoto wa kiume wa kasino kasino. Kuna waziri mmoja kama hivi wa kiume, waziri wa michezo na utamaduni, amewekwa anakata viuno kama mtoto bwabwa. Hivi ni sahihi mtu mwenye status kama waziri? Kwa nini unamtukana vile? Kwa nini kumchora vile? Hapana, ndugu zangu Waislamu wenzangu, na kuombeni tusiingie katika mkumbo huu, tusiingie katika mkumbo huu, tujiepushe video za ajabu, video za ajabu. Wacha watukane sana. Na nasimama na Mheshimiwa Mufti Doktor Abubakar Ibn Ali Ibn Mbwana Al-Karaghi, sio mnasema Korogwe, Al-Karaghiyu, Al-Karaghiyu. Nyie mmeshindwa kusema Al-Karaghiyu mkasema Korogwe. Al-Karaghiyu. Chukua hiyo shekhe, umechukua eh? Sawa. Alisema mashekhe, msisikilize matusi, acheni watukane, endeleeni na kazi ya Mungu. Tunatukanwa huko, tunatukanwa sana. Mwaka jana kulikuwa kuna Ramadhani Cup, mnakumbuka? Sawa. Na mimi kama mimi nilizungumza na nikawapa maneno makavu, wametukana sana, wamekomenti sana shekhe, wala halafu sijakonda wala sija nini, nipo tu kiushikaji mwanangu. Wanatukana sana Ramadhani Cup, na ninaendelea kuwaambia Ramadhani Cup, kuweni na adabu. Ramadhani inakuja, naomba muwe na adabu. Hii nawaambia, na wapo Waislamu wenzetu sio Wakristo, hapana, msiwaonee Wakristo, ni Waislamu. Upuuzi wenu, ubwege wenu, mnaichezea Ramadhani. Ramadhani Cup, masahaba hawakuichezea Ramadhani, masahaba hawakuichezea Ramadhani, matabi hawakuichezea Ramadhani, watu wema hawakuchezea Ramadhani. Ilikuwa ni mwezi wa ibada, mwezi wa khairat, mwezi wa sadaqa, mwezi wa Quran, mwezi wa qiyamul layl, kila mmoja anafanya. Masahaba hawakuwa na michezo katika mwezi wa Ramadhani. Waislamu mmeipata wapi Ramadhani Cup? Sio cup, ni Ramadhani Cup. Mnaandaa makapu, mnaichezea mwezi wa Ramadhani, shahrul Quran, shahrul Quran, unzila fihi alquran, mnaweka michezo. Na wengine shekhe, mimi ninaswali tarehe katika misikiti ya mjini hapa, Yani ikifika rakaa ile ya 8, sawa, kuna wengine wanatoka, wapo sahihi. Anayeswali rakaa 8 hakuna ugomvi, yupo sahihi. Anayeswali 20 yupo sahihi, sawa. Innamal a'malu binniyat. Lakini shekhe, unatafuta wale watu unakwenda kuwakuta unapokuwa unapita na gari. Maanake Dar es Salaam mwezi wa Ramadhani inapendeza sana, inanona, inanyunyurutika, na hii yote ni sababu ya neema ya amani. Jana ninaswali salatul isha msikiti wa Manyema, wakati natoka naingia mtaa wa Ukami, napandisha Livingstone, nakuta kuna baadhi ya raia wa nchi nyingine wamekaa kwa amani na utulivu, wanakula matunda, sababu ya amani, neema ya amani. Watanzania amani, Watanzania amani. Hao wanaokushawishini, hao wanaokushawishini, hawa kina dada, sijui ni mdada, sijui midada, sijui ni vijidada, na kuna vijikaka vingine huko, wanatukana, wanahamasisha, wanazungumza mambo ya ajabu. Wao wanalipwa, nyinyi mnadundwa, mmepigwa sana. Wamehamasisha vurugu, wameiba mali za watu, wameharibu maduka ya watu. Na kuna watu tangu tarehe 29 Oktoba mpaka leo, wallahi wanatafuta mitaji ya kuanza upya. Wallahi nilitembea tarehe 1 Novemba kuanzia Sinza nikaja Shekilango, niko kwenye boda boda, kwenye bajaji, nipo kwenye bajaji Manzese, nyanga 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 nyanga, wameiba, wamevunja maduka ya watu. Mtu ana kijiframe kama pale Sheikh, kijiframe kama kile, unamvunjia vile, yule mtu si anaanza sifuri. Naam, hana kodi ya nyumba. Aliyewatuma kufanya vile ni nani? Ni watu waovu. Waliwatuma kufanya vile ni nani? Mashaitani. Waliwatuma kuleta vurugu Tanzania mpaka kuharibu mali za watu ni nani? Ni nguruwe. Kuna nguruwe wanamume na nguruwe wanawake, ndio walioleta upumbavu. Mimi nawaita ni nguruwe. Popote pale watakapokuwa ni nguruwe, na Mungu awalani popote pale walipo. Wameharibu maisha ya watu, na ndio maana mpaka leo sasa watu wetu wa usalama tulikuwa hatujazoea sisi kuona askari wanatembea tembea. Askari tulikuwa tukikutana nao njiani, polisi, wanajeshi, FFU, mnasalimiana, inapita defender mnasalimiana, oh, vipi mwanangu, poa poa. Lakini hivi sasa hawakusalimii, wanakula jiwe, sababu tumeanza wenyewe. Na mimi ninasema acha watutie adabu. Watu wa usalama, simameni imara. Allah awalinde, Allah awalinde, Allah awalinde. Waziri wa mambo ya ndani, waziri wa mambo ya ndani na naibu wako na watu wako, waziri wa mambo ya ndani, simameni imara. Allah awape afya njema, awape afya njema, msimamie amani na utulivu katika nchi yetu. Atakayeleta ujinga na ushahidi umepatikana kweli ameleta ujinga, mshughulikieni ipasavyo. Watanzania tubakie salama. Sasa Mtume Adam alayhi salam na mama Hawa wakaja wakakutana hapa Arafa, wakakutana Arafa hapo ndio wakaja kujuana. Hadithi inayofuatia Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema inna fil jumaa, Waislamu naomba mchukue wote na kupitia Mtoro TV kila ikifika Ijumaa Alhamisi usiku, kumbuka kesho Alhabibi, chukua hiyo. Inna fil jumaa, hakika siku ya Ijumaa, Mtume anasema la sa'atan, ipo saa moja, la yuwafiquha muslimun, ikiwa ataipata Muislamu, qaimun yusalli, amesimama anasali. Wa fi riwaya, riwaya nyingine, yad'u, anaomba dua, yasalullaha khairan, anamuomba Mwenyezi Mungu khairi, illa a'tahu iyyahu, Allah atampa. Qala Abu Huraira, Abu Huraira anasema waqala biyadihi yuqalliluha yuzahiduha, Mtume akaashiria kwa mkono wake yuqalliluha, kwamba ni dakika chache sana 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 sana. Hadithi rawahu Muslim, hadithi ya 852, wal Bukhari hadithi 6400 Nasai hadithi 1431, Ibn Majah hadithi 1137, Imamu Ahmad ni hadithi ya 10,055 katika Musnad, hadithi sahih. Kwa hiyo ndugu zangu, nakuombeni kesho time kama hii, Alhabibi simeshafika pale, basi kaa kilinge hapa, piga uradi wako, na kwa sababu wewe hapa msikitini mwenye nyumba, basi unaweza ukaamua kukaa faragha tu, piga jina lako lolote, ya Allah ya Allah, au ya Razaku ya Razaku, ya Salam ya Salam, ya Latif ya Latif. Omba chochote unachotaka, sema mpaka saa 12 kasorobo, weka tu, piga vitu, omba mpaka 12 kamili, omba. Wallahi wallahi, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, illa yasalullaha khairan, anamuomba Mwenyezi Mungu kheri, illa a'tahu iyahu, Allah atampa hiyo kheri anayoitaka. Ya Rabbi, sina kodi ya nyumba, ya Rabbi wanangu hawaendi shule, kodi ya ada ya shule, ya Rabbi sijala mchana mzima, ya Rabbi kazi zangu zimeharibika, ya Rabbi natafuta ajira, ya Rabbi nauguliwa, ya Rabbi. Mwanamke anasema ya Rabbi mimi mjane, nataka mume mwema. Huyu naye manake, na wanaume vile vile wajane, wale ambao hawajaoa, wanaume ambao hawajaoa wanawaita wajane. Sijui mmeichukua hiyo, mmeikubali? Mmekubali wanaume ambao hamjaoa kwamba nyewe wajane? Imeenda hiyo au unasemaje sasa? Hivi wanaume mnakubali kuitwa wajane? Wale ambao hawajaoa ni wajane. Sheikh, unasemaje? Mtu ambaye hajaoa, Abu Hanifa, inakuwaje mtu ambaye hajaoa si mjane huyo? Kwa hiyo kama ni mwanamume mjane anamwambia Mungu, ya Rabbi, mimi mjane, mwanaume mjane, na huyu naye anasema mwanamke mjane. Kila mmoja aoe na kila mmoja aolewe. Unamshtakia Mwenyezi Mungu yote hayo, sema ya Rabbi, siku ya Ijumaa sasa mwisho, ya Rabbi, kuna watu wameniharibia mali zangu, wamenivunjia maduka yangu, kuna watu wameniletea fitna, ya Rabbi nimefukuzwa kazini, ya Rabbi nimeachishwa kazi, kuna watu wamepeleka fitna kwa bosi, ya Rabbi nimefanyiwa hivi. Omba shida zako. Siku ya Ijumaa tusiiache jamani, kuanzia kesho inshallah. Tumeelewana jamani? Kuanzia kesho, sawa, kuanzia kesho. Ndiyo maana mimi na rafiki yangu mmoja tunaswali wote Manyema kila Ijumaa. Yeye anakaa huku kushoto, mimi nakaa huku kulia. Sitoki Ijumaa mpaka magharibi, na nikiingia magharibi mpaka Isha. Na mimi nikishaingia msikitini Manyema pale magharibi kawaida huwa sitoki siku nyingine za kawaida. Kwa sababu gani? Najua nikirudi nyumbani kuipata Isha jamaa itakuwa tabu kutokana na ule umbali wa msikiti, sawa, itakuwa mbali. Kwa hiyo ninaamua kuipata pale pale, na ndio maana nawapongezeni wale ambao mnaokaa jirani na misikiti jamani, semeni alhamdulillah, salatul fajr, salatul isha jamaa. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, hadithi anaisimulia Uthman ibn Affan, ipo katika Sahihu Muslim. Mtume anasema man salla al-ishaa fi jama'atin, atakayesali sala ya jamaa katika sala ya isha, akaisali sala ya isha jamaa, fakaannama qama nisfa al-layl, anapata thawabu za kuswali nusu usiku. Unataka nini Mungu akupe? Shekhe, nusu usiku unapewa kwa swala tu ambayo umeswali dakika ngapi? Dakika 5. Maana kuna misikiti mingine mwendo kasi, sawa? Assalamu alaykum warahmatullah, salamu alaykum, mwendo kasi kama unakwenda Mbagala, maana siku hizi Mbagala nao na mwendo kasi, sawa bwana. Yani unamuomba Mwenyezi Mungu, sawa. Kwa sababu gani? Salatul isha. Na Mtume akasema waman salla fajra wa fi riwaya subha fi jamaa, na atakayesali sala ya subuhi jamaa, fakaannama qama al-laila kulla, anapata thawabu za kusimama usiku mzima. Salatul fajr, salatul fajr. Na ndio maana salatul fajr, pamoja na mimi ninakaa mbali na msikiti, bado napambana Na wallahi ukipambana, ukiweka nia, Mungu anakupa. Kwa sababu gani? Nakupeni uzoefu wangu. Kila ninapolala namuomba Mungu, ya Rabbi, nakuomba kama unanipenda niamshe alfajiri. Wallahi 11 kasorobo uko macho, uko macho, na unaipata alfajiri jamaa. Na hakuna sala ambazo mimi kama mimi nikiziswali jamaa naona raha sana, utulivu wa nafsi kama swala mbili, Isha na alfajiri. Lakini alfajiri nikiswali jamaa naona utulivu zaidi wa nafsi, kwa sababu Mtume amesema hakuna swala nzito sana kwa wanafiki kama swala ya Isha na ya alfajiri. Kwa hiyo ukitaka kuweka interview ya wanafiki watafute katika swala hizi mbili, alfajiri na Isha. Na salatu alfajiri wanasema ni vita, na katika vita utawakuta wanaume ndio wako mbele, wanawake wako nyuma. Kwa hiyo ndugu zangu, nawahamasisha kupitia Abedi TV na Mtoro TV, akina mama waamsheni waume zenu, na akina baba waamsheni wake zenu. Na mume ukiamshwa na mkeo, baba fulani, sala sala, muda wa alfajiri huo, umebakia nusu saa, sio kusema kwenda ukustaki, kwenda hebu niache bana, mimi nitaswali hapa hapa. Hapana, mkeo ameshavua dhima, ameshavua dhima. Na ukimpata mwanamke anayekuamsha salatul fajiri, sema alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Na mwanamke yule ukipata nyongeza, unatoka anakufungulia mlango, unakwenda msikitini, unarudi anakufungulia mlango, sema alhamdulillah. Na mwanamke anapata salio, kwa sababu yeye fadhila zake zote za jamaa zipo kuswalia nyumbani. Kwa ndugu zangu, kesho ni Ijumaa, tuipate hii siku. Sasa mimi nikiingia msikitini pale Manyema siku ya Ijumaa baada ya alfajiri, itokee dharura, labda kwenda washroom, kwenda nini, lakini huwa ninabana pale. Ndiyo maana unawaona watu wema walikuwa wana jitahidi sana. Hebu tuangalie watu wema walivyokuwa wanaifanyia kazi sala ya Ijumaa. Tunakwenda kwanza, tunakwenda kwa Al-Mufaddal ibn Fudala rahimahullah. Kana Al-Mufaddal ibn Fudala, ilikuwa huyu Mufaddal ibn Fudala katika watu wema salihin. Idha salla asra yaum aljumaa, anaposali alasiri siku ya Ijumaa, khala fi nahiyati almasjid wahda, anakaa faragha pale peke yake, anakaa peke yake. Kwa mfano Alhabibu, unakaa zako huko peke yako, sawa. Fala yazalu yad'u, anaendelea kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, hatta taghruba shamsu, mpaka jua linazama. Unarejea kitabu kinachoitwa Akhbarul Qudat ya Abu Hayyan, amefariki mwaka 306 rahimahullah. Ikishafika alasiri, ndugu zangu, tukitaka kujiita watu wema, basi tuanzane nayo. Kaa faragha, Kaa faragha, tusije tukasema tu hao bana ni mawali bana, hao masharifu bana, watu wakubwa bana. Kuna mtu anaukataa ukubwa? Hakuna. Kaa faragha. Na ninakuombeni, ukimuona mtu amekaa pahala msikitini, kuanzia kesho msikiti wa Makonde ama msikiti mwingine, baada saa 11:15 amekaa peke yake kimya, usimsalimie, mwache, mwache. Anazungumza na Allah, anasema na Allah, ana shida zake. Na ukimuona mikono yenyewe iko namna hii, ujue amezidiwa. Na hiyo dua ikikupata rafiki yangu inakubabua, utadhani umemwagiwa maji ya betri. Hatari. Huyo ni Al-Mufaddal ibn Fudala katika Akhbarul Qudat. Tunakwenda katika kwa mwanachuoni mwingine, kana Tawus ibn Kaisan. Alikuwa Tawus ibn Kaisan katika salihina, watu wema waliotangulia, kwa lugha nyingine wanasema salaf, sawa. Idha salla al-asra yawm al-jum'a, huyu Tawus ibn Kaisan alipokuwa akisali alasiri siku ya Ijumaa, istaqbala al-qibla, anaelekea qibla, walam yukallim Ahadan, haongei na yoyote, hata taghruba shams, mpaka jua linazama. Jamani, tunaiweza hii ha? Si una shida sawa, umeitwa Ikulu ama una shida, umefanya fanya mipango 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 mpaka unataka kumuona Mheshimiwa Rais Mama Samia, sawa. Ukifika pale unaambiwa subiri, na simu yenyewe ushaambiwa zima. Si hata ukikaa pale kwenye kochi, hata viatu unaogopa kuvisogeza, vitalia cha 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 cha, unakaa kimya kimya, sawa. Yani unasema mimi nikifika hapa tu nampa mzinga wangu, shida yangu. Na unapokuwa unaomba usiende kuomba wewe unakutana na Mheshimiwa Rais unakwenda kuomba simu. Unakwenda kuomba simu. Ah, mama, unajua mimi nilikuwa na Samsung imeharibika, sasa naomba uninunulie. Huo ubwege huo. Unakwenda Mheshimiwa Rais unakwenda kumwomba simu. Alhabib. Ha? Taja shida, mzigo mkubwa. Usiombe hela, taja kitu ambacho kitakustiri aibu yako. Umelala njaa, umeshiba, lakini una nyumba unakaa. Hakuna stara kubwa katika maisha kama nyumba. Tunaziona kero za nyumba za kodi, nyumba za kupanga. Sinawezekana siku ya leo ndio siku yako ya kununua umeme, eh? Si unapigiwa simu, eh bana, zamu yako bana, umeme zimebakia uniti 10 hapo, leo ndio zamu yako. Lakini kama nyumbani kwako umeme umekatika, upo nyumbani kwako, unakuwa na kero ya kula na kodi ya ada za watoto, lakini pahala pa kulala umestirika. Kwa hiyo nataka kusudia kwamba unapomuomba Mwenyezi Mungu muombe hasa mambo mazito, mambo mazito. Hivi mna habari ndugu zangu, mpaka hii saa 11 na dakika 12 kuna watu mpaka saizi hawajala chakula. Mnajua hiyo? Na kuna watu tangu asubuhi hawajala, wallahi hawajala. Na kuna watu saizi hapa Kariakoo pamoja na mzunguko wote huu, kuna watu hawajauza kwenye maduka, kuna wengine hawajauza zaidi ya 50,000. Unamwona yuko kwenye frame kubwa, lakini kauza 50,000. Na bado kuna kodi ya mwenye jengo, kuna umeme, kuna kodi ya taka, kuna kodi ya maji taka, na umeuza 50,000 kwa siku. Tumeelewana jamani? Siku ya Ijumaa waangalieni hawa watu wema namna walivyokuwa. Sawa. Walam yukallim ahadan hatta taghruba shamsu, haongei na mtu mpaka jua lizame. Rejea kitabu kinachoitwa Tarikhun Wasit. Haya, anasema yaqulu ahadu salihin, anaeleza mmoja ya watu wema, ma da'awtu Allaha bida'watin baina al-'asri wal-maghribi yawm al-jum'ah illa istajaba li rabbi hatta istahyaitu. La ilaha illa Allah. Mmoja katika watu wema anasema ma da'awtu Allaha bida'watin baina al-'asri wal-maghrib, wallahi kila nilipomwomba Mwenyezi Mungu dua yangu kati ya alasiri mpaka maghrib, illa stajaba li rabbi, Allah aliniitikia pale pale, hatta stahyaitu, mpaka nikawa naona haya kumuomba. Kila nikimuomba ananipa, kila nikimuomba ananipa. Ah, watu wema binadamu sawa. Leo naweza nikakupiga mzinga, eh bana, mimi leo sina kitu, hiyo hapo. Kesho tena bana, hiyo hapo. Kesho kutwa tena bana, eh bana, hii mara ya tatu jamaa ananipiga mzinga huyu. Ah, kishakuwa kama TRA ananiandikia kila siku jamaa. Lakini kwa Allah, msikilize huyo anasema hatta stahyaitu, mpaka nikaona haya. Lakini Allah ukimuomba siku zote, kwanza uzuri wa kumuomba Allah hakutangazi wala hakufedheshi, anakustiri. Haya, alasiri ya siku ya Ijumaa hiyo, Dhakara Ibn Asakir fi kitabihi, Ibn Asakir ameeleza katika kitabu chake kinachoitwa Tarikh Dimashq, anasema hivi: asaba al-ama Salta ibn Bistam. Sikilizeni hichi kisa. Huyu Salt ibn Bistam alipatwa na ulemavu wa macho ghafla. Alikuwa anaona kama kawaida kama kawaida, Akapatwa na ulemavu wa macho. Ndugu zake wakaelezana, jamaa, jamani, huyu bana amepata ulemavu wa macho. Huyu bana alikuwa anaona, sema anaona, amezaliwa anaona mpaka utu uzima anaona, lakini ghafla tu haoni. Fajalasa ikhwanuhu yad'unahu yad'una lahu yad'una lahu, wanamuombea asrul juma, alasiri ya siku ya Ijumaa walikutana, jamani tupiga. Wa qabla alghurubi, kabla jua halijazama, shekhe atasa atsatan, akapiga chafya cha farajaa basaruhu, macho yake akasema, jamani ninaona. Unaona? Sema ninaona, alhamdulillah. Lakini imepigwa dua baada ya alasiri, shekhe, kati ya alasiri na maghrib, kabla jua halijazama, piga chafya, macho yakarudi. Sunna hii tumeiacha, tumeacha ndugu zangu. Wewe unaniambia tushatusaganya bana katika kikao chako usinisahau na mimi katika dua. Wewe unajuaje dua yangu itakwenda? Mimi mwenzako hapa nina madhambi kama tani 200 hivi, maroli yamejaa. Kufanya mchezo na madhambi ya mashekhe. Mashekhe tuna bonge ya madhambi. Wewe ukipewa mzigo wa shekhe madhambi utaubeba, mgongo utakatika, hatari. Kwa hiyo huyu bwana ndugu amepeana taarifa hapa. Tunapata fundisho gani? Tukisikia mwenzetu anaumwa tumuombee dua. Watu wema walifanya hivi. Tumeelewana? Watu wema, usije ukasema yawe watu wema walifanya hivi. Kama unakataa hivi, na maana wewe sio katika watu wema. Haya, tunakwenda kwa mwingine. Qala Ibn al-Qayyim rahimahullah. Ibn al-Qayyim katika kitabu chake Zadul Ma'ad anasema hivi, wa hadhihi sa'atu, na hii saa ya Ijumaa, hiya akhiru saati ba'da al-asri, ndio ya saa ya mwisho baada ya al-asri. Yuadhimuha jami'u ahli al-milal, ilikuwa ikitukuzwa, inatukuzwa na wenzetu waliotangulia wema. Haya ni maelezo katika kitabu cha Zadul Maadi ya Ibn al-Qayyim rahimahullah. Kitabu hiki mimi kukimiliki mara ya kwanza mwaka 92 katika mji wa Madina, nilipewa zawadi na mwalimu wangu aliyekuwa anatufundisha Sahihu Muslim, Dr. Ibrahim Ibn Umair Al-Madkhali, ambaye mpaka sasa yupo hai, atala Allahu umrahu. Alinialika chakula mchana nyumbani kwake, nikaenda nikapata chakula, akanipa na kitabu. Wakati ninaaga shekhe, ninatoka, akaambia, yabni, mwanangu, hadha kitabu yanfauka fil mustakbal, hiki kitabu kitakunufaisha wewe na muda ujao. Mwaka 92, leo ni 2025, alinipa Sheikh Dr. Ibrahim bin Umair Al-Madkhali. Alikuwa anatufundisha pale Kulliyatu Da'wa, na kila akiingia darasani mwaka wa pili wa tatu, kila akiingia darasani kabla hajaanza kusherehesha Sahihi Muslim, anaambia, anauliza, ya Hashim, aina Hashim? Ana iqra, nasoma. Nikisoma qala kadha, anambia la la, hadha khata, hadha khata fi al-i'rab. Ananisaisha, wanafunzi wanacheka darasani. Hivi ni vitu vya kawaida darasani, unapokuwa unasoma mwalimu kusaisha, wanafunzi wenzako wakacheka, vitu vya kawaida madarasani. Sasa hichi kitabu ndio mara ya kwanza, na mara mwaka huo nikapewa kitabu kingine, tafsiri ya Imamu Zamakhshari rahimahullah, na mwalimu wangu wa kulliyat lugha Dr. Abdullah ibn Mubarak ibn Hariq, ambaye hivi sasa yupo hai. Mwaka juzi nimeonana naye na alhamdulillah niliwahi kwenda tukaonana tukasalimiana. Alinipa kitabu cha tafsiri ya Imamu Zamakhshari, ambayo hichi kitabu mpaka leo ninacho, mpaka leo kitabu hiki ninacho. Nimefunga Ramadhani 4 Madina mwaka 92, 93, 94, 95. Nimefunga Ramadhani 4. Ramadhani 4 zote nilikuwa naftari nyumbani kwa huyu mwalimu Abdullah ibn Mubarak ibn Hariq, ambaye mpaka leo yupo na tunawasiliana kwenye njia ya WhatsApp. Time kama hii nimeshakwenda, amenichukua na gari yake na kwenda naftari. Shaftari ananileta Masjidun Nabawi na swali Isha na Tarawih, Chuoni, narudi na gari la chuoni, miaka 4. Sasa walimu kama hawa tunapokuwa nini, lazima tuwakumbuke. Unapokuwa humkumbuki mwalimu wako kwa mema aliyokufanyia, sawa, ama humkumbuki mtu kwa mema aliyokufanyia, sawa. Mashekhe tutawataja majina, lakini watu wengine unakuwa huwezi kuwataja majina, sawa. Kwa ina maana ndugu zangu, haya tunakwenda alasiri ya siku ya Ijumaa. Kana Said ibn Jubair rahimahullah idha salla al-asra, Said ibn Jubair alipokuwa akisali alasiri, lam yukallim ahadan, haongei na mtu, hatta taghruba shamsu, mpaka jua lizame. Yani kana munshaghilan bidua, alikuwa anashughulika na dua. Rejea kitabu cha Zadul Maadi mujalladi wa kwanza ukurasa wa 282. Ndugu zangu katika imani, ndugu zangu katika imani, hawa ni watu wema waliitumia alasiri ya siku ya Ijumaa, na Mtume sallallahu alaihi wasallam tumemuona ametueleza namna ilivyokuwa siku ya Ijumaa. Ndugu zangu, tunakwenda katika hadithi nyingine, fadhila ya siku ya Ijumaa. Tumalize darasa letu katika moja ya maradhi ambayo yanatupata, ima ni mimi ama wewe. Sikilizeni vizuri Waislamu wote watakaofikiwa na Mtoro TV, na nitatoa mifano. Qala al-Imam Muslim rahimahullah, Imam Muslim anasema babu fadlu tahjir yaum al-jumaa, mlango unaoelezea umuhimu wa kuwahi kwenda msikitini siku ya Ijumaa. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, imesimuliwa hadithi na Abu Huraira. Sikilizeni vizuri sana Waislamu, ngoja nikae vizuri hapa. Imesimuliwa hadithi na Abu Huraira radhiyallahu anhu. Abu Huraira anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, idha kana yaumul jumaa, inapokuwa siku ya Ijumaa. Waislamu mnanisikia vizuri? Mnanisikia? Idha kana yaumul jumaa, ambayo ni kesho, inapokuwa siku ya Ijumaa, inapokuwa siku ya Ijumaa, kana ala kulli babin min abwabi almasjid malaikatun yaktubuna alawwala falawwal. Inapokuwa siku ya Ijumaa, inapofika siku ya Ijumaa, basi wanakuwepo malaika, wanakuwepo malaika wanaandika anayeingia mwanzo na anayefuatia. Kesho kuanzia asubuhi, msikiti wa Makonde wanakuwepo malaika hapa, msikiti wa Shadhili pale, msikiti wa Idris, Nyamwezi, Kipata, Lindi, Kitumbini, Ibadhi, Sunni, Maamur, Manyema, Mtoro, wanakuja. Umar bin Khattab, dunia nzima, pahala ambapo panaswaliwa Ijumaa siku hiyo. Mtume akasema idha kana yaumul jumuati, inapokuwa siku ya Ijumaa, kana ala kulli babin min abwabil masjid, huwa wanakuwepo katika milango ya msikiti malaikatun, malaika yaktubuna alawwala, wanamwandika anayeingia mwanzo, falawwal, na anayefuatia tena. Mmenisikia hivyo? Fa idha jalasa al-imam, imamu anapopanda hapa akasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, Mtume anasema tawawu suhufa, wanafunika madaftari waliokuwa wanaandika majina ya watu. Tawawu suhufa, wanafunika madaftari. Wajau yastami'una dhikra, wale malaika na wao wanakuja hapa wanamsikiliza khatibu khutba. Tumeelewana? Kwa ina maana ukiingia wakati khatibu kisha panda, we haumo siku ile, ripoti haiendi kwa Mungu. Hasara si hasara, ndugu zangu? Hasara, hasara. Mmeambiwa jamani, kesho saa 2:30 atakayewahi pale Lumumba saa 2:30, mwisho saa 3 kamili, na sio 3 na dakika 1 na dakika 5, saa 3 kamili basi milango inafungwa, walioingia ndio hao hao, kila mmoja anapewa milioni 5 5 na Mheshimiwa Rais.
Sasa wale waliowahi wa mwanzo ndio hao hao M5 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 M5. Watakaokuja wale wengine kusukuma sukuma milango, askari anambia mmeshachelewa. Saa ngapi? Na dakika 5. Ah bana, dada Bagara hivi na hivi bana, mimi nimefika mapema. Sio, hapana. Bas. Sasa na wale malaika wanafunika madaftari. Mtume anasema yastami'una dhikra waja'u, wanakwenda yastami'una dhikra ili kusikiliza khutba. Wa mathalul muhajjir, Mtume anasema wa mathalul muhajjir, na mfano wa Muislamu anayewahi kuingia msikitini siku ya Ijumaa, kamathali alladhi yuhdi albadanata, ni kama yule anayetoa sadaka ya ngamia mzima. Kwa hiyo anaingia msikitini mapema anapata thawabu za kutoa nini? Ngamia mzima. Mtume akasema thumma kalladhi yuhdi baqaratan, kisha anayefuatia anapata thawabu za nini? Aliyetoa thawabu za ng'ombe mzima, kwamba ng'ombe huyu namtoa sadaka. Thumma kalladhi yuhdi alkabsha, anayefuatia anapata thawabu za kutoa kondoo au mbuzi. Thumma kalladhi yuhdi dajaja, kisha anayefuatia anapata thawabu za mtu ambaye ametoa sadaka ya kuku. Wa mwisho Mtume akasema thumma kalladhi yuhdi albaydata, anapata wa mwisho kabisa kabla khatibu hajapanda, anapata thawabu za mtu aliyetoa sadaka ya yai. Ndio mwisho kabisa, yai. Hadithi hii rawahu nani? Rawahu Muslim fi sahihihi hadithi ya 850, wal Bukhari hadithi ya 929, wan Nasai hadithi ya 864, wa Ibn Majah hadithi ya 1092, wa Ahmad katika Musnad hadithi ya 10164, wa Darimi hadithi ya 1500 ya 1544. Kwa hiyo hapa tunapata fundisho kwamba anayeingia msikitini mapema anapata thawabu hizo. Sasa mnasemaje jamani? Nani yuko tayari kutoa yai? Ngamia. Sijui ngamia anauzwa shilingi ngapi kwa sasa hivi? Hivi ng'ombe jamani, tunaweza kujua ng'ombe ni shilingi ngapi sasa hivi? Na mdogo mdogo ng'ombe huyo milioni 1. Mkubwa mkubwa milioni 3. Ah, sasa huyo ngamia si ndio hatari? Ngamia. Sasa hebu fikiria umetoa ngamia, kama ng'ombe ni milioni 2, unachukua milioni 2 zote. Ya Allah, chukua hiyo. La ilaha illallah. Mzigo mkubwa. Hela tamu jamani, hela tamu. Usije ukasema ah, shekhe, bana napenda hela sana. Eti kuna mtu asiyopenda hela shekhe? Eti alhabib, kuna mtu asiyopenda hela? Eh? Kila mtu anapenda hela. Shekhe, wewe upende hela? Kila mtu anapenda hela. Maalim vipi, wewe upende hela wewe? Eh? Mimi mwenyewe napenda hela hapa. Eh? Kuna dadala moja imeandikwa hela haina shehe. Hela haina shekhe. Maana yake ni kwamba hata shekhe naye anafanya nini? Hata shekhe anapenda hela. Eh? Alafu dada nyingine imeandikwa huko nyuma, shehe naye apewe. Maana yake inaelekea mashehe wanawasahau sana. Shehe naye jamani apewe, mbona maana yake mbona mmewasahau? Sio maneno unayatoa wapi? Kwa hiyo ndugu zangu, kwa muhtasari huo ni uzito na thamani ya siku ya Ijumaa. Haya, tunakwenda hadithi ya subhanallah. Hivi hadithi hii tukiiangalia, si wengi tunachelewa kuingia msikitini? Si wengine wanaingia hapo, khatibu ndio anakaribia, yupo hotuba ya mwisho. Hivi kweli hao katika daftari la malaika wamo? Hawamo, hawamo, hawamo kabisa. Haya, sikiliza haya ambayo huwa yanatokea ndugu zangu. Qala al-Imam Muslim rahimahullah, babu idha dakhala wal imam yakhutub yawm al-jum'a yarka.
Mlango unaoelezea atakapoingia mtu msikitini na khatibu anahutubu basi arukuu, ikiwa anaona hutuba bado ipo. Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhu qal, anasema jaa Sulaiku al-Ghatafaniyu, alikuja sahaba mmoja anaitwa Sulaiku al-Ghatafaniyu yaum al-Jumaa, akaingia msikiti wa Mtume qa'idan ala al-minbar, Mtume alikuwa amekaa juu ya mimbari kwanza kabla hajaanza kuhutubu. Faqa'ada Sulaikun qabla an yusallia, Sulaik akakaa kabla hajasali. Mtume amekaa msikitini anamwangalia, akafika anakaa. Faqala lahu an-nabii, Mtume akamuuliza araka'ta rak'ataini, je, umesali raka mbili wewe? Qala la, akaambia hapana. Qala qum farka'uhuma, simama usali. Tunapata fundisho gani? Tunapata fundisho kwamba khatibu inapokuwa kuna jambo la kisheria anataka kutoa maelekezo, anaweza akazungumza na mtu. Tumeelewana vizuri? Bwana, nakuona unachezea simu, hebu acha kuchezea simu bwana, sikiliza khutba. Anaendelea na khutba. Tumeelewana vizuri? Haya, hadithi nyingine inayofuatia, subhanallah, Abu Hurairah anasema qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idha qulta li sahibika ansit yawm aljumaa, utakapomwambia mwenzio siku ya Ijumaa, ansit, kaa kimya, kaa kimya. Wal imamu yakhtub, na imamu anahutubu, faqad laghauta, umefanya mchezo, umecheza. Hadithi rawahu Muslim wal Bukhari wat Tirmidhi wan Nasa'i wa Abu Daud wa Ibn Majah wa Ahmad wa Malik fi al-Muwatta wa Darimi rahimahumullah. Hadithu sahih. Manake ndipo pale kuna watu wengine siku ya Ijumaa, Sheikh khatibu anahutubu, alo, asalamu alaykum, aha, samani, nipo msikitini, nipo msikitini. Huyu kaongea hajaongea? Naam, kacheza hajacheza? Mtume amesema faqad laghauta, faqad laghauta. Qad ni harfu tahqiq na imeingia katika fi'lul madhi fa afada tahqiqa, umefanya hakika, umefanya mchezo, umefanya. Na haya shekhe, kwenye simu zetu shekhe, khatibu anaongea anahutubu, unawakuta watu wapo tu hapo hawana habari. Si ndio hali tulionayo sasa hivi misikitini? Kwa maana hii ina maana kwamba watu wengi sasa unaweza kuwakuta msikitini ni watu 20 tu ndio hawajacheza, waliosalia wote wamecheza kupitia hizi simu. Tumuombe Mwenyezi Mungu salama. Haya, ya mwisho kabisa tumalize, babu taghlidhu fi tarki aljumaa, mlango unaoelezea adhabu nzito, yani dhambi kubwa anazozipata mtu anayeacha kusali Ijumaa. Tuondoke na hiyo. Anil Hakam ibn Mina, anil Hakam ibn Mina anna Abdullah ibn Umar wa Aba Huraira haddathahu annahuma sami'a Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul ala a'wadi minbarihi. Mtume sallallahu alayhi wasallam, huyu sahaba anaitwa Hakam ibn Mina, naye anasimulia anasema, hakika Abdullah mtoto wa Umar ibn al-Khattab na Abu Huraira haddathahu, walimsimulia masahaba wawili walimsimulia huyu, annahuma, kwamba hakika Abu Huraira na Abdullah ibn Umar sami'a Rasulullah, walimsikia Mtume yaqul, akizungumza ala awadi mimbar, akiwa amekaa katika moja ya ngazi za mimbar. Mtume alisema hivi, la yantahiyanna aqwamun an wad'ihimul jum'ati, itafikia muda watu wataacha kuswali Ijumaa, au la yakhtimanna Allahu ala qulubihim, ama Mungu atapiga muhuri katika nyoyo zao, thumma la yakununna minal ghafilin, watakuwa katika watu waliyejisahau. Hadithi hiyo rawahu Muslim fi sahihihi, hadithi ya 865, Nasai hadithi ya 1370, Ibn Majah hadithi ya 794, Ahmad hadithi ya 2025 na Imamu Darimi hadithi ya 1570. Ndugu zangu, tunapata fundisho kwamba salatu aljumaa, kuacha kuisali ni dhambi kubwa sana.
Na Mtume alisema katika, ina maana hapa tunapata muujiza wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tunapata moja katika alama za Kiyama. Mtume anasema la yantahiyanna, itafikia watu wataiata Ijumaa, watazipuuza Ijumaa, wataitelekeza sala ya Ijumaa, kisha Mwenyezi Mungu atapiga muhuri katika nyoyo zao, watakuwa hawajitambui. Kwa hiyo na hapa ndipo tupofikia. Tumwombe Mwenyezi Mungu salama. Lakini kesho ni Ijumaa jamani, kesho ni Ijumaa, tuhakikishe tunaipata saatul ijaba kesho, Sheikh. Sawa, tupige kilinge, kila mtu kivyake vyake, sawa. Mimi inshallah kila Ijumaa niko pale Manyema, baada salati Ijumaa time kama hizi nipo. Na siku nyingine Ibilisi mshenzi, Ibilisi yani unaweza kuwa uko hapo ukajikuta unafunga magoli tu, hata makamisa wenyewe hawaoni katika kile kipimo kinaitwa nini? Nini? VRA nini? Wala sitasivijui, kila watu na mambo yao. Na maana hata makamisa hawaoni, unakuwa upo hapa tu, la ilaha illallah, unafunga magoli tu. Hilo nzito sana ni sala ya alfajiri inayoswaliwa siku ya Ijumaa, ukiwa Mbagala, Chamazi, sijui Kimwaga Uchungu, sijui wapi, uko wapi, upo Kisauni, upo Likoni, Mwandoni, Rabai, sijui wapi, Sarigoi, Masjidi Musa, uko wapi, Azhar, upo Aqsa, popote pale utakapokuwa, upo Bakarani, Masjidi Bakarani, sawa, Masjidi Barakani, Barakani au Bakarani kwa shekhe wangu rafiki yangu Alhabibi mwenyetu Shekhe Bahero, Allahu yahfadhu min kulli sharrin wa su. Popote pale utakapoomba, kaa chini, omba dua, omba dua. Kesho jamani, nimeshakupeni hiyo haihitaji dua, sawa? Maanake kuna dua nyingine nyie hamziamini mpaka iwe na ubani. Na ubani, kuna ubani fulani ukienda pale mtaa Nyamwezi pale kwenye maduka vifaa vya sunna, kuna ubani ukiweka kwenye moto, ukiweka kwenye moto tata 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 tata, sema vitu hivyo, mambo yame, kumbe ubani unaliwa mwanangu, ubani ule ni aina ya ubani ule. Kwa hiyo jamani, kesho na usiku wa leo Alhamis tusiuache, sawa? Ikitokea umeamka basi.